Habari ya Susan?
Niko salama.
Sijui waendeleaje?
Naendelea vyema.
Wewe tangu wachana na Kevo, mbona umeweza kupona aje? Mbona umepona haraka hivi?
Nilipona, niko sawa. Ni Mungu alinisaidia. Licha ya hayo, nashukuru pia marafiki pamoja na wazazi wangu, tumeungana nao niko salama.
Wachana na Kevo. Kevo anatafutwa machooni, anatafuta mtaa wote. Na hata korokoroni akipatikana atafungwa. Nadhani umekwisha nielewa.
Mi stori za Kevo achana. Najua alinikosea lakini nilimsamehe na nampenda bado. Duncan, kazi huko kwa Robert iko vipi?
Ingawa kazi iko ni poa, lakini ndaiacha tu narudi kwa Mr. Boss.
Kwani shida iko wapi?
Hata pale kwa Robert jioni alinipatia 50 bob na wiki mzima hajanipa pesa.
Wa 50? Usijali bradangu, utapata kazi ingine mzuri.
Natafuta kazi, unaweza ukanipa kazi hapa?
Kazi hapa hakuna kazi ingine. Maybe ungojee bosi akije na unamuuliza.
Naomba unipe chakula ili nipate nguvu ya kutafuta kazi.
Una hela?
Mimi sina hela.
Tafadhali Duncan, sasa kama huna pesa nitakusaidiaje kukupa chakula na si yangu ni ya boss?
Kama hutaki kunipea si ukae. Wewe mwanangu ni kaa hivyo. Sasa wanangu, mnataka tufanyaje?
Dada, tujakula hapa tumejaa.
Sasa unaona pesa zangu hiyo 100 sio ni hela ndogo.
Kama ni hela ndogo bwana, si unafaa kushughulikia dad. Unataka tukule aje?
Wewe unaona mimi kazi yangu ni kuombaomba tu. Mimi hata kazi yangu ni ya ufukara. Unaona hata maisha jinsi nilivyo.
Baba
Si ulini promise utanibaia baiskeli.
So unajua mshahara yenye napata kwa Robert hapo. Hiyo ni mshahara kidogo.
Sasa baba, kila siku utakuwa unakubaya tu sukuma sukuma ukilea kwa barabara kuangalia magari za mtaa. Uweze kukufurahisha hata jioni kanyama hivi.
Yaani unataka kunisomea mimi baba yako? Mimi nikakuleta humu ulimwenguni, nafaa unipe heshima yangu.
Pole pole, lakini sasa kila siku sukuma.
Nadhani umekwisha nielewa.
Hata pia si tumechoka na kula sukuma, hata pia si
Kwani nakukulisha sukuma si ni mbuzi baba?
Nasema mnipe heshima yangu. Nadhani umekwisha nielewa.
lakini baba, sukuma sukuma sukuma,
Na sio vinginevyo.
Kwani si ni mbuzi baba? Kila siku sukuma sukuma imekuchosha.
Hata simba akikosa nyasi, akikosa nyama huwa akula nyasi.
Sisi kukutoa kwa nyumba kuja ukalisha kwa barabara. Hakuna kitu kama yona baba, nimeparara, nguo imeraruka na kushughulikia.
hata shule utulipii.
Unataka sisi tu survive aje hii mtaa? Kama ulijua una maana kwa sisi, kwa nini ulikuzaa? Kurudisha maana ulikutoa hata kukutesa kwa hii dunia. Si uende ufanye kazi hata kama ni watchman, si lazima ufanye kwa Robert. Watchman 8,000, elfu ngapi? Ufanye kazi ukushughulikie baba. Acha kufanya hivyo.
Baba, mimi nataka tu nibaie baiskeli juu ulini promise naye, mimi nataka tu nibaie baiskeli. Nataka kunyoa, shule tunapigwa juu ya kunyoa.
Hata mimi baba, mimi hata kushuka. Ona vile vitu nimeshuka kwa kijani na vaa kikofia. Baba, ni nini mbaya?
Hii maisha ni ngumu, hatutaendelea hivi baba.
Hata nyinyi mmenichosha.
Si hivyo baba. Sasa sisi wenzetu hapa hivi wako na baiskeli, sisi hapa hivi
Si familia baba, iko wengine matajiri wanasoma, wanafanya kila kitu. Baba, sisi ni kuhangaika hivi.
Hata afadhali ningenunua wheelbarrow ikuwa ya mganga ya kubeba ndizi.
Baba, nini mbaya?
basi turudishe kwa tumbo.
Sikurudishe kwa tumbo, kwa tumbo baba.
Shika adabu yako.
Adabu.
Mimi kawazaa nyinyi mkanizaa mimi.
Saa baba, ndio tunakuheshimu kama mzazi wetu. Kwa nini unataka kushughulikia? Sisi ni kila matatizo ni mama tu.
Tatizo lenyu ni nini? Nini imekuleta hapa na wewe Recho?
Masaibu haki. Mi nimepata masaibu hii Langata.
Masaibu ya nini?
Sasa kuna lockdown hadi nilikuwa niende mazishi ya kazini wangu. Ndio president ameweka lockdown.
Sasa tufanyeje? Mimi ndio nitakutolea lockdown wewe?
Na wewe baba, ni nini unakuwa kwa mtu ukali hivi? Hasira za kwetu, alafu unawekea kwa huyu.
Nyinyi na shut up! Kimya! Kimya!
Si ulikuwa unatugombanisha, mbona umeingilia mgeni?
Tatizo lenu ni nini?
Eh.
Mbona umeingilia mgeni?
Fungeni midomo zenu.
Hakuna, yako imezidi, hapana.
Baba, hadi unafika kwa
Nyinyi ndio imekuwa mingi.
Kumbe pia wewe una masaibu.
jirani bwana. Jirani anakupigia shida unalalamika.
Masaibu ya kwangu mimi yamenizidi, wewe nileteza kwako.
Sasa barabarani mmeleta masaibu yenyu huku.
Masaibu ya kwangu mimi yamenishinda, wewe unileteza kwako.
Anasi mwende kwa nyumba masaibu ya.
Babako barabara.
Nyinyi mnasumbua.
Mi naomba tu nisikize uone kama utanisaidia. Mi ni kama tu hao watoto wako.
Aha, sasa wataka nikusaidiaje?
Mi niko na masaibu mengi.
Yapi haya yamekukuta?
Kazi iliisha kwa sababu ya corona.
Aha.
Nikazani nimempata Charlie, Bob.
Aha.
Nimeambiwa hadi yeye hata ni broker tu wa wanawake. Alinidanganya yeye ni businessman, kumbe hata yeye si businessman. Hiyo habari yote Robert ndiye alinipea, hadi hata namfanyia kumpanguzia hizo meza zake. Hadi hata mimi nashangaa nitaishi aje.
Sasa unataka tufanye vipi? Mimi ushauri ambao naweza nikakupa, achana na yule mtu, angalia maisha yako, endelea na future yako. Wacha kukimbishana na wanaume barabarani. Na wao walia nini?
Ani hata hamwezi nisaidia.
Ukaamua kulia wewe. Wazania machozi ya simba au ya udanganyifu huo? Wewe nenda zako wewe. Ona ule jinsi anavyolia kuchezewa na wanaume barabarani. Nyinyi mmekosa kuniheshimu kwa sababu na dharau zenu, muoni kama mimi baba yenu.
Sawa baba, tumekusikia.
Chukueni pale njuku pale barabarani, mwende mkauze, yeye nitawalipia school fee yenu. Na naomba muondoke.
Sawa baba. Kama umekuambia hivyo ni sawa, acha tuende.
Nendeni.
Hakuna ya kufanya.
Na upuzi huo. Nenda muuze hiyo njugu zote na mje na hela kwenye nyumbani kule.
Sawa baba, tumekusikia.
Msipokuwa na hela msije hapa.
Sawa.
Nendeni faster.
Tumeenda.
Upuzi huo. Mniletea nyinyi nini?
Vipi? Leo kwa nini umenitoa church leo mapema hivi?
Hii mambo imeniboa.
Ndio umenitoa mapema hivyo leo?
Ndio maana nimekujia.
Eh.
Imeniboa kabisa.
Haki shida ni nini?
Hapo unajua tu niko na mimba.
Najua uko na mimba. Eh?
Unajua hata mimba yenyewe haitaki makelele huko.
Eh. Ah.
Nasumbuliwa.
Sasa ndio umenitoa church, enye kinyinyi ni wanawake bana. Yaani mnavaa tu juu ya chini tu mtoke church. Sababu ya mimba.
Unataka hii, unajua hii mimba inafaa tu nikuwe karibu na wewe.
Karibu na mimi.
Nikikuangalia hivi nasikia at least uko sawa.
Kai. Serious? Wow. Sasa tuende kwa jani. Sasa leo unaenda kunipikia nini kwanza?
Hadi leo nafaa ati at least tukule mayai hata na kitu kama mkate hivi.
Mayai? Eh. Ah, leo sasa mimi najua mimi nilikuwa nataka nikule nini leo?
Na wewe ulikuwa yaani unajisikia ukule nini? Kenye unataka itakuwa sawa.
Eh. Nilikuwa nataka kula leo ugali leo, tuseme tu ugali. Tuseme ugali ndengu hivi.
Hello? Yes, I have a very good supply chain and I'm importing them from China. And by tomorrow, they will have supplied. Yeah, no, I can also link to them. They can also supply to you. Yeah. You see, my brother, as I was telling you earlier, I'm importing from. Yeah, I will call you later. Hello. Come kidogo, my brother. Yeah, come we talk a bit.
Eh, niaje boss?
Yes, my brother.
Yeah.
Habari ya kazi?
Ah, kazi ni mzuri.
Uko fiti?
Yeah.
Ukoaje pale chini?
Niko salama kabisa.
Mnapambana?
Tunapambana.
Eh, naona siku hizi mambo si mabaya.
Hatumeona vile familia iko.
Huyu ndiye anakupikia?
Yeah. Huyu ndio mama watoto wangu.
Eh, enyewe ako sawa. Huyu enyewe ako sawa.
Yeah.
Sasa mi niko bado tunachapa kazi, tunaendelea vizuri, wafanyikazi ndio wanasumbua.
Yeah. Yeah.
Some days ago nilikuwa nimeajiri Duncan.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nampatia 150 shillings.
150 shillings.
Yes.
Ni kanu mmoja huyu ndo anafanya kazi kwangu huyu.
Unamlipa ngapi?
Ah, 100.
100.
Yeah.
100.
100.
Fanya hivi, wacha endelee kwa kwako.
Yeah. Yeah.
Chenye utafanya, unajua Alice.
Eh, namjua Alice.
Huyo Alice unamjua?
Yeah.
Huyo anauzanga watermelon.
Yeah.
Chenye utafanya, Alice nampatia kazi.
Mm. Yeah.
Niliona ako aggressive, so huyo anaweza fanya kazi na yeye.
Yeah.
So unamjua vizuri.
Namjua vizuri.
So chenye utafanya ni, niko na barua hapa.
Ni mwanamke mzuri, yeah.
So nataka si utamfikia aje.
Ah, mimi naweza mfikishia.
Unaweza mfikishia?
Yeah.
Make sure umempea barua na mwambie akuje on Tuesday.
Yeah.
On Tuesday. Today is on Saturday. Today is on This on Sunday.
Yeah.
So mpatie, umwambie akuje.
Yeah.
We discuss about kazi yenyewe, then tuanze kazi.
Yeah.
Sawa? Mwambie saini hapa, then aniletee. Then akuje tuanze kazi.
Sawa sawa. Sawa.
Si sawa sawa?
Sawa sawa boss.
Mwambie bei ni 150 shillings.
Sawa sawa.
Siwezi lipa zaidi ya hapo.
Sawa sawa.
That is enough.
Yeah.
Lakini kazi yake kuwa mzuri, tamuongezea mbao.
Yeah.
Ukuje 170 shillings.
Sawa sawa. Sawa.
Si ni sawa?
Ah, thanks.
Sawa, si tutampatia?
Ah, nitampatia.
Tuko pamoja brother.
Sawa sawa.
Sawa. Haya.
Ah, wacha niende na hii familia yangu kwanza.
Sawa.
Babe, hii barua ni ya kazi gani?
Hii barua umesikia nipelekee udemu hii ni hizi makaratasi.
Huyu demu umemjulia wapi? Mi nafikiria wanaenda kazi, kumbe wanaenda kutafuta wanawake.
Hapana my dear. Mimi unajua huyu madama anauzanga watermelon hapo kwa barabara akipita pita.
Kuuza watermelon sio kazi, lakini mi nataka kujua hii barua inahusu nini.
Hata umeona hata anatakana atafute kazi. Umeelewa? Nimpelekee. Ah, mimi sina mtu. Wacha kufikiria mambo mingi. Yaani unipende, uniamini bwana.
Mi nakupenda sana lakini sitaki kutafuta wanawake.
Sawa sawa. Niamini.
Yeah.
Eh,
Mzae ulipata zile zako?
bana.
Haya, Kevo ndo huyo inafaa tumpate bana, tuwaiwai hizo shughuli basi haraka teketeke, si ndio?
Ai, man, nafaa hivyo hiyo deal.
Eh, anafaa alipe hiyo shughuli ya wenyewe.
Kimangoto.
Si tulikula yetu, si ndio?
Mm.
Inafaa brother, inafaa. Teke mbaya, eh. Hakuna ati nini. Wacha kamu, wacha tumtegea ka.
Ai,
Huyo ndo huyo hapo inafaa bana tumkute, si ndio? Umeona? Sawa sawa sawa. Naje buda, iko wapi do za wenyewe bana? Unang'oa na uko na do za wenyewe.
Ni do zako niko nazo.
Wacha ufala.
Eh?
Leta do brother, ama tukufanye mbaya.
Niko na do yako wewe?
ana pesa zenyewe tutakupiga hapa sawa.
Brother, tubebe umse, tubebe umse bana.
Wewe nani?
Tumbebe.
Nini mzae? Una mza
Mzae huwezi nibeba mimi. Nini? Nini bana? Eh? Niwache buda. Niwache.